Kwenye red carpet ya Extra Unibash 2021 Clouds, hapa tuko na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa Babu Tale. Heshima yako mheshimiwa.
Safi kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Okay, Babu Tale, kitu kama hiki kufanyika ukiwa kama manager, nahitaji kufahamu comment yako Clouds kuja na kitu kama hiki ukiwa kama mdau wa muziki pia, lakini pia mbunge.
Mimi nafurahi kwa sababu mimi nimekuzwa na burudani, nimekuzwa na entertainment. Kwa hiyo ukiona entertainment inakwenda with the new swag, unaona kwamba ni vitu vinaendelea kukua na baadhi ya vijana wapya wengi wanapata riziki. Kwa hiyo unafurahia.
Okay. Sawa, Babu Tale, tugusie hili kidogo. Vijana wengi sasa hivi wameonekana kuwekeza sana kwenye muziki, kuingia kwenye muziki, kufanya muziki, lakini ni wachache ambao wanaonekana wanapata marriage ile ambayo let's say kama wasanii wa nyuma walikuwa wanapata. Wewe kama manager unadhani kuna kitu gani ambacho pengine kinakuwa kama ukuta kwa wasanii wengi kuingia kwenye mainstream sana?
Hakuna ukuta. Mawazo ya ukuta ni mawazo finyu. Investment watu wanafanya au serious record. Nikuulize mfano, yule dogo ambaye nishawahi kumpost yule, anaitwa nani yule? Umeachwa yule.
Lody Music.
Alemba yule wimbo.
Amempiga kasaidiwa na nani? Sikia mtu anapenda nyimbo yake. Ma TikTok huko ndo anasema ndo mpango mzima. Kasaidiwa na nani yule?
Lakini kuna muda Babu Tale unakuta
Acha dhana, we Muislamu Mkristo. Dini yetu inasema hayyakum dhanna, acha hiyo dhana.
Okay.
Washawishi wasanii wafanye vizuri. Tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu. Tusupport muziki wetu.
Okay.
Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua muziki. Tuache dhana.
Okay.
Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Ametoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Hapana, katoka fanya ngoma nzuri imekuwa.
Kuna mtu asiyempenda yule?
Kampeni.
Tuache dhana.
Sasa hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Support music wetu. Hamna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Kwa yale maneno maneno ya tupa huku na huku.
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio eh? Ndio mnaita reward, pongezi eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya iko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. Sio umetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
Ni kwa sababu labda aina ya muziki pia umebadilika. Hata muziki uliokuwa zamani ulikuwa unasambaa kwa sababu ya message.
Hakuna bro. Acheni mtaona. Acheni kuwapa platform.
Okay.
Wa Nigeria wale wapo kule. Kenya wapo. Rwanda wapo. Acheni kuwapa platform.
Wapo lakini
Na ukisema bifu unakosea. Ukisema bifu mwandishi utakuwa unatutoa katika uhalisia. Ile sio bifu, ni wasanii wameamua kunyooshana, kuelekezana namna ya kuishi. Kwa hiyo mwenzio akikosea unamwambia. Mwenzio mmoja akamwambia bwana acha mihadarati, na yeye akamwambia acha kula unga.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tunarekebishana. Sasa hivi mimi nimependa wasanii wamekuwa wawazi. Kumbe tuna wasanii wanakula unga. Alafu baadaye tunakaa nyuma kwenye vikao tunapambana watu wasile unga. Sasa nikashangaa tumekaa kwenye vikao zaidi ya 12 tunapambana, tunawasaidia wasanii jinsi gani wanakula unga. Tunasema wasanii wengi wakiingia na msongo wanakula unga. Tukawa tunapambana tuimbe nyimbo au tufanye kampeni, kumbe na miongoni tulikuwa tunakaa nao wanakula unga. Mshapata. Kwa hiyo ni jambo zuri tumefahamiana sasa hivi. Sasa hivi kuna distance. Hata ukiangalia kuna mataasisi, makampuni makubwa yamerudi nyuma, walikuwa wanataka kufanya kazi, wakaona kumbe huu mradi wa unga wamerudi nyuma. Of course. Ni kweli hakuna taasisi inaweza kusupport kufanya biashara na mtu anayekula unga. Biashara toka imeumba dunia.
Hiyo for real, lakini
Hakukuwa na evidence lakini.
Jamani, nisikilize basi. Kuna vitu vingine evidence haihitajiki, ni kuangalia wewe ni mfupi, ni kuangalia tu ni mfupi. Hata ukae kwenye studio ni kuangalia tu wewe ni mfupi. Kwa hiyo utahitaji nipate evidence kwako. Kuna vitu havihitaji evidence. Ukimwangalia tu mtazamo, nuru ya uso inaondoka. Kwa hiyo mimi nikwambie, kitendo kama hichi kikitokea, maana yake mataasisi, makampuni makubwa, wawekezaji wakubwa wanarudi nyuma, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza akawekeza sehemu ambayo mtu anakula unga, kwa sababu tunajua serikali, lakini dunia kwa ujumla inapiga vita matumizi ya madawa ya kulevya ya aina yoyote, Ya aina yoyote, na hasa kwa sisi tumewekeza kwenye unga, kwa sababu tunajua unga Unga unaua vijana wengi sana.
Hadi ngada.
Unga unaua ndoto ya vijana wengi. Kwa hiyo ukiona vijana wanatokea, wanasimama, wanapambana kuhakikisha vijana wanaacha kula unga, tuwaunge mkono. Mimi leo nilitegemea nyinyi wote mumuunge mkono Harmonize kwa kampeni yake aliyoanzisha, na ameniambia akitua pale airport atatembea kwa mguu mpaka Mbezi Beach,
Okay, sawa. Okay.
Samahani
watu kumuunga mkono harakati. Ladies first.
sawa, kuna kitu ambacho pale Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba watu waache kununua tuzo. Hii ina maana gani?
Of course, unajua katika maisha hapo hivi, mimi wewe ukiwa rafiki yangu utajua siri zangu. Unajua namna tunavyoishi. Ndio maana mimi ukinitekenya kidogo tu, yani mimi mke wangu siku akisema aongee, ananijua vizuri, nina upele wapi, nina jipu wapi, umeshapata wapi, nina kovu. Kwa hiyo usimchokoze mtu ambaye mnafahamiana, mlikuwa mnafanya wote uchafu. Siku akichoka atausema uchafu. Na mimi niliwahi kumuuliza Harmonize, mmewahi kununua tuzo zote mlizokuwa mnapata? Amesema tumenunua. Wakati nipo upande kule tumenunua.
Kwa hiyo ni kweli, ni kweli.
Mimi nilimuuliza Harmonize.
Labda tuzo gani ambazo zilinunua?
Nisikilize basi, nilimuuliza Harmonize, wakati upo upande wa pili, mliwahi kupanga kukaa kikao cha kununua tuzo? Akaambia zaidi ya mara 10 na tuzo tumenunua nyingi. Ndio maana sasa hivi nafanya nataka, unajua kwa nini sasa hivi Harmonize haingii kwa nominees? Wale watu wakati wanawaita, oya vipi unaweka mzigo, anakataa.
Na samahani, naomba niongezee kidogo.
Ana ngoja nimalize sasa. Umeniuliza swali mama, hutaki nijibu.
Sawa, endelea, endelea.
Kwa hiyo yeye amekiri kuwa kweli walikuwa wananunua, na sasa hivi unaona hajaweka kwa sababu aliulizwa unataka kununua, akasema sitaki. Sasa hivi naimba mziki wangu, nafanya kazi yangu, ndio maana amekataa. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana nao wenzake wakati wapo kule, na sio jambo baya kipindi kile, sio walikuwa wanafanya kwa furaha zao, kwa sababu kuna muda mwingine ni sawa sawa unajikuna au unajitekenya unacheka mwenyewe. Ndio alichokuwa anafanya. Akajiuliza, kwani nilikuwa nafanya ujinga? Kwa hiyo nimetoka zangu, nipo zangu huku, sitaki hivyo vitu, kavikataa.
Pengine naomba nimalizie kaka.
Lakini tumeona chuma cha Makonde, tumeona
Pengine hii ndio sababu ya Harmonize kuandika kwenye ukurasa wake kwamba hayupo katika tuzo za aina yoyote.
Pengine hiyo ndio sababu ya Harmonize kutoka upande ule kuja huku.
Okay?
Anataka kuwa real.
Sawa.
Katika maisha ukijikomboa kuwa real umefanikiwa kimaisha. Lakini ukiendelea ku fake life utaendelea kuwa mtumwa wa maisha yako. Leo nilikuwa nimeingia studio kwenda kuimba nyimbo. Vijana wetu wanaangamia na madawa ya kulevya, wazazi wao wanafurahia na matumizi ya kulevya.
Mbona uko upande wangu? Nimetingwa.
Hiyo naitoa inshallah, Mungu akinijalia, Ijumaa nitaiachia.
Hii ni ya mapiano ama Bongo Flava?
Nitaachia audio. Hii ni Bongo Flava, mimi hapana Simba. Ni Bongo Flava. Kwa hiyo nitaiachia, naomba muendelee kusikiza leo tena Clouds FM. Ijumaa nitaiachia pale.
Okay.
Alafu video namsubiria Harmonize aje kwa sababu nifanye naye video na aweke hela.
Na mpenzi wake Brianna
Okay,
So far tumemwona Harmonize sasa
ndio wakakula bata.
okay.
hivi yuko katika mahusiano mapya na mwanadada Abriana.
jamani, muwe na combination.
Unamshauri nini?
Kikubwa ninachomshauri Harmonize, ametuletea shemeji, amemuonyesha watu tumeona kweli ni chuma katika maisha yake, hajawahi kupata mwanamke mzuri kama yule. Ehe, yule hajawahi kupata
Ah, bwana Mwijaku, unasaidika sana ndugu yangu.
Wakina Kajala.
mwanamke full package. Mwanamke full package yule.
Mbona huko?
Kaenea booms, nyuma, rangi, kisura, mdomo.
Okay,
Sema zile sajari Mwijaku.
Kwa hiyo mimi na wewe naye kafanya. Kikubwa nimwambie tu Harmonize ameamua kumweka wazi mwanamke wake,
Wolper.
okay.
ila kutokana na mila na desturi zetu za Kitanzania tumuombe atusaidie mwanamke kidogo ajistiri, kwa sababu anachofanya vile anaharibu ndoa za watu. Kuna watu wakiwa na wapenzi wao sasa hivi wanavuta hisia za mwanamke wa Harmonize.
Unaposema full package unamaanisha kwamba yake hakuwa full package.
Jackie nani?
Wolper.
Jackie Wolper.
Au Kajala.
Walishindana, maana ukiwa sio full package maana hamwezani kitabia. Kwa hiyo tabia walishindwana.
Na Kajala je, ambaye ni mshikaji wako pia Kajala.
Kajala ni mshikaji wangu, inabidi ajifunze kutokana na makosa.
Haiko full package na
Alichezea bahati, mtu kaichukua.
Okay, hapo hapo.
Roho inamuuma. Unaona sasa hivi anapapatika. Wewe toka lini ukaambia eti oh, mimi sina ex huyo mtu nilikuwa nimejifunza usiingie sehemu ambayo unahusika wewe. Umelala na Harmonize mara 22. Leo useme huyu sio ex wangu, umeona wapi?
Mwijaku unajua hadi mara.
Mimi Harmonize lazima ananiambia anifichi.
Unajua zote.
Hata huyu mzungu mimi mtu wa kwanza kuongea naye ni mimi. Mimi nimechelewa kumjua. Mimi mtu wa kwanza Mwijaku kutoka nimempata mzungu tayari mara 9.
Okay.
Mimi hanifichi kitu, Harmonize hanifichi kitu. Na mimi ni miongoni mwa mtu nawaambia siku ya kwanza tumia mpira, siku ya pili tumia condom, siku ya tatu tumia condom, siku ya nne nenda kampime. Baada ya mwezi mmoja nenda kavu, nataka mtoto. Bali nimwambia jitahidi umzalishe.
Mpya mara ngapi?
Mpya mara 9.
Okay, Mwijaku stories kwenye mpenzi wake Harmonize wa zamani ambaye ni Sala. Inasemekana alikuwa na mkwanja kweli kweli. Sema watu kama Harmonize.
Wewe nani kaona alikuwa na mkwanja bwana? Inasemekana mkwanja ni Harmonize, kijana ambaye anajituma anafanya kazi. Usiseme Sara ana hela, ana hela gani bwana?
Inasemekana hata zile milioni 600 alizolipa WCB zilitoka kule.
Ni za kwake, alikuwa na mikataba na makampuni mengi, CRDB, Sayona, sijui sigara wale basi walikuwa
Kauza nyumba.
Sema aliuza hadi nyumba.
hebu angalia na miera yote na mjumba upo kule mwingine Madale mgorofa.
Na Jembe alipa milioni 100.
Sijui unajua, lakini mimi najua investment watu walikuwa wamewekeza kwake, walikuwa wamewekeza hela nyingi.
Jembe ni jembe naye alitoa hela.
Kikubwa mimi na nyinyi tuungane, kesho tukiende tukampokea Harmonize. Mnasemaje?
Ijumaa, Ijumaa.
Ijumaa tukampokee.
Okay, sawa. Swali ni kwamba Ibra amekuja, lakini Mac Voice amekuja muda mfupi sana, ameweza kuwa katika tuzo, lakini pia kwenye stream Mac Voice kama ana stream nyingi kuliko.
Kwanza nichukue nafasi hii, umenikumbusha swali zuri.
Au ananunua
Nimpongeze kwanza RAYVANNY. Naomba nichukue nafasi hii nimpongeze RAYVANNY kwa tukio lake kubwa alofanya. RAYVANNY alimcheki, jamani mbona mnanirukia mbio mbio?
juzi MTV
RAYVANNY nampongeza kwa kumtafuta Ibra na kuomba yeye na kijana wake kwenda kuperform kwenye show ya Ibra katika uwanja wa Nangwanda kule Mtwara. Ni jambo ambalo la heshima. Mimi nilimuita Ibra nyumbani kwangu nikamwambia usisimame sehemu ukaposti ukajivunia, huyu amekuheshimu, anajua uwezo wake. Kwa hiyo nimpongeze RAYVANNY na nimwambie kwa hii njia aloanzisha hii, nisikuficha nini, RAYVANNY na Next Level itakuwa. Yaani tayari akishaona opportunity amefanya na amefanya kwa moyo wake, amekwenda kumwombea msanii wake na yeye mwenyewe kaomba aperform nyimbo moja, aperform nyimbo moja kisha amtambulishe Mark, naitwa nani? Mac Voice. Mac Voice amtambulishe pale, Mac Voice aimbe nyimbo zake 3 4. Mimi nikamwambia Ibra usihitaji kumwambia nitakufikiria, yule ni mkubwa wako, ni kaka yako, mwambie imepita. Na inshallah kesho tutampost yeye na Mac Voice miongoni mwa watu ambao wataperform kwenye show ya Mtwara. Ni jambo la kujivunia. Mimi nimefurahi sana kwanza Ibra kupokea wito na RAYVANNY kukubali kwenda kupanua mziki wake. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava ukue. Na hivi ndio ninataka mziki wa Bongo Flava uvuke boda. Tuwapongeze hawa wasanii, wameamua kuleta mageuzi katika sekta ya mziki wa Bongo Flava. Tuwapige makofi kwa kweli.
Okay, sawa. Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye una support kweli kweli na kiasi kwamba ni mzalendo. Lakini tumeona Ray ameweza kuperform kule Hunga katika tuzo za MTV Mama and then ni Mwafrika wa kwanza unajua eh.
MTV
Ndio.
Hatuona DC akifanya chochote basi hata kuimpress kwa you know kwamba ni DC ni kijana ambaye una influence vijana.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Hatujaona ukipost ile DC
Kwa sababu tukio la perform kule na tukio la kuomba kufanya show kwa Ibra ni tukio la kuomba show kwa Ibra ni kubwa kuliko la kule. Kwa sababu hili ameonyesha uzalendo wa ndani. Wanasema charity begin at
at home.
home.
Of course. Pongezeni vitu vya ndani kwanza, vile vya nje vinafuata.
Lakini ile ni kubwa zaidi.
Hii ni kubwa zaidi uzalendo, ndio maana kila siku tunapiga kelele uzalendo kwanza.
Sisi tunataka kwenda next level mzee.
Hapana, next level haiwezi kufika kama ndani hamna peace of mind. Yaani kama ndani hamna umoja huwezi kufika. Ndani ukiwa na umoja tutapata wasanii wale wengi. Kwa hiyo tumpongeze kwa tukio alilofanya ni kubwa. Msanii wa lebo fulani, lebo mbili zimeenda kuomba kufanya show kwenye lebo moja. Ni jambo la kujivunia.
Hivi hiyo inaonyesha kwamba RAYVANNY ameondoka WCB au
Ndio maana nimetaja lebo mbili kwenda kuomba kwenye lebo moja. RAYVANNY anawakilisha WCB, Mac Voice anawakilisha Next nini? Next Level.
next level.
Wameenda kuomba Konde Gang kwa Ibra kwenda kuperform kwenye show. Ni jambo la kujivunia. I'm so proud of him. Na inshallah kesho biidhnillah nitampost RAYVANNY. Amefanya ujasiri wa hali ya juu.
Lakini yuko Hungary bado.
Okay, sawa.
Sasa hiyo show si ni kesho kutwa tu.
Shesh, sio kesho kutwa, tarehe 27 leo. Hata nini, hata atiba hujui tarehe 27 leo atakuwepo hapa na atakuwepo.
Tunakaribia. Okay, sawa. Mwijaku kwenye ile post ya Harmonize kuhusu kubishana maneno kwamba alisema kwamba mkinyima korabo ama tuzo jaribu kuwa pole. Kuna ukweli wote kama kuna mtu alinyima korabo?
Sasa ndio kwa sababu sio waliomba. Kwa sababu aliomba msanii kule wa chini kufanya na Ibra na Angela wakaichomoa kwa sababu kulikuwa na mipango mingine mipango. Ni jambo la kawaida, lakini nikamsema Harmonize. Next time akikuomba, kwa sababu acha tu collab, aliomba hadi kuandikiwa nyimbo. Harmonize akakataa. Nikamwambia Harmonize unafanya vibaya, mimi mwenyewe utaniuzi. Wewe unaombwa na mtu ambaye alikutoa watu wanaamini kuwa ulifanya nao kazi. Mlikaa pamoja, mlifanya kazi pamoja, mmerekodi nyimbo vizuri na baadaye ukatoka ukaanzisha lebo yako. Leo anakuja kukuomba umwandikie nyimbo unakataa. Ni mbona unaleta utoto wa hali ya juu? Nilimsema Harmonize akamwambia Mwijaku nimekuelewa. Naomba haitajirudia tena. Nimpea upumbavu. Mimi nakusupport wewe, napenda muziki kwa sababu unajitoa kwa watu. Sasa leo ndugu yako anakuomba umwandikie nyimbo, unamkatalia kwa nini? Ni upumbavu, nimemsema.
Maana neno maharamia kwako linamaanisha nini?
Ni mtu ambaye ananyonya, anakula jasho la wengine bila ridhaa.
Tunaweza tukamtaja huyo haramia hata mmoja.
Of course Mwambino.
Mwambie ni nani?
Mwambino, kama hujui Mwambino ingia kwenye nani, kwenye Google, andika Mwambino nani, itakuja picha zake pale.
Okay, sawa.
Mwambino ni haramia namba 1.
So far tumemwona pia Harmonize amefollow mpenzi wake tu Brianna katika page
Okay, sawa.
Kabisa, katu unfollow wote hapa.
yake ya Instagram. Yes, unahisi hiyo ni kwa sababu gani? Amekuwa kichama.
Mapenzi, no, mapenzi siku vije, penzi siku zote ni mimi simlaumu. Penzi ni wenda wazimu. Mwacheni, ipo kwenye bahari ya mapenzi ndugu zangu.
Okay, Mwijaku tunaomba kaendelea kutoa baraka kwa kijana wetu.
Asanteni sana. Nashukuru sana.